Ndugu zangu wapendwa, ninyi mliooa wenye wake na ninyi mlioolewa wenye waume na ninyi mnaojiandaa kuingia katika maisha ya ndoa, naomba nianze kwa kusema mke ni nani? Mke ni nani au mume ni nani? Maana nikisema hili ndio mnaweza mkapata picha. Ndugu yetu Mathayo ana huzuni ya namna gani na ni kwa jinsi gani anahitaji faraja. Mara nyingi huwa inakuwa ni rahisi, kafiwa na mke tunaenda kuzika, kafiwa na mume tunaenda kuzika. Ni nani hasa? Hapa sizungumzii changamoto ndogo ndogo ambazo huwa zipo katika ndoa. Kapika ugali haujaiva, sijui kachelewa kuandaa watoto, wamechelewa kwenda shuleni, mmepishana kidogo hapa na hapa. Hivi kweli unaweza ukatoa tafsiri ya mke kwa madhaifu madogo kama hayo? Mke ni nani? Mke ni mtu unayeweka naye agano la kuishi pamoja kwa mema na kwa mabaya. Unaweka naye agano. Mtu mmoja akasema wanawake ni viumbe jasiri duniani hapa kuliko pengine kiumbe chochote. Anaacha wazazi wake, anakubali kwenda kuishi na mwanaume ambalo hajazaliwa nalo, hajazaliwa nalo, lina midevu pengine kuliko baba yake na ndugu zake wengine wote. Anakubali, anawaacha wazazi, anaaga, anaenda. Hujui amelelewa katika mazingira yapi. Mekutana tu miaka michache, siku chache zilizopita, na kupenda haya haya, twende kwa mchungaji, twende kwa imamu, tukafunge ndoa, mnafungishwa ndoa. Anakubali kuishi na wewe. Gharama ngapi anazoingia? Sijui vizuri historia yake, likinigomea huko chumbani, tena wanaenda wanaingia chumbani wawili, wanahakikisha na milango imefungwa na nguvu linakuzidi, likiamua kukunyonga si linakunyonga. Lakini mke anasema kwa gharama zozote niko tayari naishi na huyu mwanaume. Tena sio kifurushi kama hivi vya simu, mimi ni mpaka kifo kitutenganishe, kama kifo kilivyomuondoa mwamini kwa Mathayo. Mila na desturi zetu zinasema mwanetu, huku umeshaondoka. Siku akija akalia akasema nimepigwa na mume wangu, mnakaa mnamwambia kubali yote mpaka kifo kitakapowatenganisha, samehe. Na wakati mwingine mila zetu zinasema ya ndani hayasemwi, anapigwa kimya kimya. Akipata ngeu yeye mwenyewe anasema niliteleza, nikaanguka, nikavimba hapa mnapoona, kumbe ni ngumi. Mmemlisha ugali ameshiba, kakunja ngumi kakupiga. Huyo ndiye mke.
Anakufichia mpaka ujinga wako. Wanaume mpo? Wanaume mnielewe, haijalishi wewe ni mchungaji au nani, lakini hapa tulipo tumefichiwa madhaifu na akina mama, tumefichiwa, tumefichiwa mke. Ndio maana Adamu alipopewa mke kamuona Eva akasema, ah, huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu, mfupa katika mifupa yangu. Lakini mke ni mtendakazi pamoja na wewe. Kwa sisi wachungaji, kama umeoa, unapoingia kwenye huduma hii ya kichungaji, unaambiwa mlete na mke wako. Anakuja pale, anatestiwa. Je, ni chombo halisi cha kufanya kazi na mchungaji? Na yeye anatengenezwa akae kichungaji chungaji. Kwa tunaposema Mathayo amepoteza mke, mke amefariki, manake hana tena wa kumsaidia katika huduma hii. Ujinga wako wote, udhaifu wako wote, hayupo. Ndio maana nasema ujumbe huu ni kwa wanaume wote mliooa na mnaojiandaa kuoa. Uifahamu thamani ya mke, thamani ya mke. Mke ni ndugu wa kiroho, si wa damu, lakini mnazaa naye ndugu. Watoto wanasimama wanasema, huyu ni baba, huyu ni mama. Mke ni ndugu, ni ndugu, ndugu kabisa. Mke ni msiri wako, wa kukubebea mizigo. Lakini sio hivyo tu, mke ni mchungaji wako, anakuchunga. Akiona una mienendo isiyofaa, hata kifalsafa atatumia, maana akikunyokea unaweza ukampiga huku kukosa, umekosea mwenyewe. Anatumia lugha fulani kuhakikisha anakuchunga. Lakini zaidi ya yote, mke ni mfariji namba moja. Ndugu yangu Mathayo, pamoja na sifa nyingine nzuri za mke, hizi sifa unazikosa sasa. Amelala, haamki tena, unaomboleza, tunaomboleza. Na mimi nakutia moyo, muomboleze. Kuomboleza kwa ajili ya kupoteza mtu kama mke ni sahihi, sio udhaifu wa kiroho wala dhambi. Yesu mwenyewe tumesoma hapa, alipoenda kwenye msiba wa rafiki yake Lazaro, anafika pale, watu walikuwa wanalia, waliompokea walikuwa wanalia, walioambatana naye Yesu walikuwa wanalia. Alipofika Yesu hakujidai wa kiroho, nyamazeni, pokeeni faraja, pokeeni hakufanya hivyo. Alipofika, cha kwanza ilikuwa ni chozi. Kulia siyo dhambi.
Rafiki ameenda, wakalia, Yesu akalia. Kwa ndugu yangu, omboleza, lakini shika mambo mawili takayoyasema siku hii ya leo. Pamoja na kwamba mama amelala hapa, mke wako amelala hapa, lakini jua jambo la kwanza, Mungu aliyekuleta hapa duniani na aliyekupa huu utumishi hata kuacha kamwe, hata kuacha, hata kuacha. Biblia inatufundisha Mungu ni wa faraja. Kwenye waraka mmoja wa Mtume Paulo kwa Korinto anasema ahimidiwe Mungu Baba wa faraja zote, atufarijie sisi katika shida zetu zote. Na tena kusudi la Mungu ni kwamba ili na wewe ufanywe kuwa mfariji kwa wengine watakaopata matatizo kama haya, kwa faraja zile zile ambazo Mungu anakufariji. Pokea faraja ya Mungu kwa sababu ndicho kitakachokuimarisha wewe pekee. Una watoto, tuna watoto, lakini ndugu zangu, tukiwa wa kweli, mlezi namba moja wa watoto huwa ni mama. Mi mtafutaji bwana, natoka asubuhi naenda kutafuta. Hivi kweli vyote mnavyovipata mnaletaga kwa wake zenu nyie? Hivyo mnavyovitafuta huku, si wakati mwingi unakuta anapambana mama peke yake pale nyumbani. Wakati mwingine vile tunavyovipata kule tunakoendaga kutafuta mapema mapema vinakusaidia pia kupata na mama wengine au mama mwingine. Kuna wanaume nimewaona wametikisa vichwa kwamba ni kweli baraka zikizidi huwa tunaongeza wake. Wametikisa vichwa. Sasa utalea hawa watoto, Mungu akutie nguvu wewe baba pamoja na watoto. Mungu azidi kuwafariji na kuwaimarisha. Maisha lazima yaendelee hata baada ya kuwa tumemzika mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka nijue na ninachotaka tuelewe, wanaume wenzangu mlioko mahali hapa, mke ni wa kuheshimiwa kabisa. Yaani tunapokaa tunasema huyu aliyelala hapa, kwenye misiba mingi wanasemaga aliyelala hapa ni mwamba. Mimi nasema kwa umama wake huyu ni mwamba aliyepumzika hapa kabisa, ni mwamba. Yaani wanaume, hata kama mtaogopa kuwaambia wazi wazi wake zenu huko mliko nyumbani kwamba mama wewe ni mwamba, I see, ila hata kimoyomoyo sema, hata kimoyomoyo. Yaani ukimtazama hivi sema huyu bwana ni mwamba, ila ukiogopa usiseme, lakini moyoni huo umesema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aendelee kukufariji. Mungu aendelee kuishika familia hii. Lakini pia huyu Mungu hata kuacha, kwa sababu yuko karibu na waliovunjika moyo. Unapovunjika moyo, Mungu hakuachi, hata kama wanadamu wote watakuchukia na kukutenga, ila yeye ndiyo sifa ya kuwa karibu na wewe. Ndivyo alivyo. Kila hatua unayopiga, katika mawazo, katika maneno, katika matendo yako, hata kuacha. Najua Utakutana na changamoto ambazo pengine hujawahi kuziona katika maisha, lakini Mungu huyu hata kuacha, maana amesema mahali fulani, mtwishe yeye fadhaa zako zote, yeye anajishughulisha na mambo yako. Huu ni mzigo mzito ambao unaweza ukafikiri sitaweza kuubeba peke yangu, lakini Mungu ukimtwisha yeye anaweza. Hilo ni jambo la kwanza, lishike, jipe moyo, jipe moyo. Na huwa najiuliza, sijui hili neno taga wapi. Yaani mtu anapata msiba kama huu, anambia pole pole, ila mi nafikiri sisi Wakristo ingependeza ukikutana na mtu unamwambie jipe moyo, safari haijaisha, jipe moyo, songa mbele. Yuko wa kumtwisha mzigo, songa mbele. Lakini jambo la pili ninalotaka ulishike ndugu yangu na sisi wengine hapa, tuna ahadi ya kukutana. Una ahadi ya kukutana na mkeo mwamini katika maisha yajayo. Ahadi ya Mungu ipo kwamba kifo si mwisho, ila kifo ni mlango wa kuingia katika maisha mengine. Kinachopaswa ni kuishi katika mapenzi ya Mungu, ni kuishi katika mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tuliofika mahali hapa, maisha ya hapa duniani yana muda wake. Kila mtu ana kifurushi cha maisha. Umepewa cha miaka 10, umepewa cha miaka 20, wengine wana vifurushi vya mpaka miaka 100. Tafika hatua mpaka ndugu wanaanza kukuona ni mzigo, maana huwezi ukanyanyua hata mguu ukasogea, ni wakubeba uanikwe kwenye jua, alafu wakiona mvua inakuja wakubebe wakurudishe ndani. Usipobebwa ndio utafia hapo hapo na mvua. Lakini ni kifurushi cha maisha. Hivi hapo ulipo, muulize jirani yako, umebakisha siku ngapi? Ishi Mungu, maana hujui zamu yako ni lini. Pokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaishi kwa kujiamini. Petro akasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Sina mashaka, maana njia yangu nilionayo imenyoka. Sisi Waluteri huwa tunawaombea, tutaomba muda si mrefu, tutaomba. Kuna sala fulani wanaipenda kweli, sema tunamwombea na yule atakayekuwa wa kwanza miongoni mwetu tuliopo hapa, maana yupo wa kwanza atakayefuatana na mwamini huyu, naye umpe neema. Maadamu hujui siku wala saa, tengeneza maisha yako. Yesu yu malangoni, tengeneza, maana hatujui ni lini. Yesu anatuandalia mahali huko alikoenda, amemwandalia na mkeo huko anakoenda, ili atakapokuwa Yesu na sisi tuwepo. Matumaini makubwa anayokupa. Kwa hiyo tuna ahadi zenye nguvu kiasi hiki, na huko tunakoenda Biblia inasema ni furaha ya milele, hakuna machozi tena wala kilio. Mi napenda huko Bwana, ila tu aniache ache nihubiri eti eh? Bwana Yesu asifiwe. Aniache ache niendelee kuhubiri Bwana, aniache ache niendelee kuhubiri, ila hiyo raha tunaipenda. Ndugu yangu, Mungu akutie moyo, Mungu akuimarishe. Simama kwa ujasiri, Yesu yuko pamoja na wewe. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante.